Kusimama kwa kiwanda hiki kimeathiri kwa wananchi kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu sisi tukiwa wadogo kulikuwa na ajira kubwa sana inatokea hapa. Kilikuwa kinafadhiliwa na Wajapani. Kuna vijana walikwenda mpaka Japani kujifunza hii kazi. Wengine sasa wana viwanda vyao. Nafahamu vijana wawili ambao wanaishi, wanaendesha familia zao kwa kutumia ujuzi ambao waliupata hapa. Lakini sasa ilikuwaje ujuzi ule usipitishwe kwa wengine? Hilo ndio jibu swali ambalo tutakuwa tulijibu sasa hivi. Lakini liko jambo moja ambalo ningependa pia kulisema kwa ajili ya changamoto za mambo ya mazingira. Ningetamani sasa hivi upande wa matofali twende zaidi kwenye yale matofali ya hydroform. Nakumbuka nikiwa mjumbe wa NEC nilipeleka vijana wawili kutoka kata hii kwenda kujifunza kutengeneza matofali ya hydroform, nikawaletea na mashine. Kwa hiyo tunataka tufufue sasa utengenezaji ya matofali ya hydroform, lakini swala la vyungu, vikombe na vyombo vingine ambavyo havitumii sana kuni nyingi katika kuvichoma, hilo nitapenda liendelee hapa, na pia kwa sababu soko lake liko kubwa sana. Kwa hiyo tukae mkao wa kufufua hiki kiwanda, tusiache lulu hii ikapotea tukawa tumeharibu juhudi za wazee wetu.